Yo, yo, yo. Tuendelee kuendelea kubambika kuchinauo.
Favored one in the building. It's another one ya waserereki.
Kila mwisho wa mwezi, furaha tele zaidi kwa mulevi, ataserereka klabu ni lazima, ataingia ili apewe tuwili, apunguze presha.
Hatupendi kusumbuliwa, walevi tunapenda kupondana, walevi hatupendi kusumbuliwa, walevi tunapenda kuvunja mifupa. Kachoma choma haraka, kanangojewa tulitandike godoro, kwa tumbo tulewe, ninayo hamu ya pombe, lazima nilewe, kuserereka lazima, ni mwisho wa mwezi. Walevi hatupendi kusumbuliwa, walevi tunapenda kupondana, walevi hatupendi kusumbuliwa, walevi tunapenda kuvunja mifupa.
Kuna nduru, kuna nduru mlimani. Na hii nduru ni issue kubwa sana ambayo inafanya watu watokwe machozi. Lakini sio machozi ya goodwill, ni machozi ya mamba, ni machozi ya kuvurutia jeshi waonekane kuna mtu anawafikiria. Ndio maana kuna nduru, kuna nduru mlimani. Kwa nini nasema kuna nduru mlimani? Hii issue ya pombe imeongelewa sana. Na sitakuwa nakosea kusema ya kwamba hakuna goodwill ya kupigana na pombe. Na wale wanajifanya wanapigana na pombe ni kutaka kuonekana kuna kitu anafanya. Hauwezi pigana na pombe ukiwa wewe mwenyewe uko kwa serikali na unajua loopholes zile ambazo hiyo pombe inapitia. Unajua ni kiwanda kipi kinayoitengeneza. Na kama haujui, uko na the state resources, uko na all the investigators ambao wanaweza kukupa info kwamba mahali fulani pombe inapikwa na hii pombe haijafikia kiwango kile ambacho kinatakikana. Hii ni siasa. Kupigana na pombe ni siasa na hakuna vile itatoboa. Kuna wakati hata pombe ilimwagwa kwa sababu watu walikuwa wamekufa vile saa hizi wamekufa. Iliisha? Haikuisha. Kwa nini? Kwa sababu watu hawana goodwill ya kupigana na pombe. Hadi ile siku watakapokuwa na goodwill ya kuokoa wana youth, hadi ile siku watakapokuwa na goodwill ya kuokoa jeshi letu ambalo linaangamia na sana sana hapa mlimani, ndio tutaweza kutoboa. Badala ya kupandishia mwananchi kodi, si mpandishe bei ya bidhaa zinazotengeneza pombe, ndio tuamini ya kwamba mko na goodwill. Hamna goodwill ya kupigana na pombe kwa sababu wao ndio wakubwa, wanamiliki viwanda hivi, ndio wakusanye pesa za kuja kudanganya watu wanapotaka kusimama katika kiti chochote kile cha siasa. Ndio maana mimi kama Pedi wa Maristo nasema Hakuna goodwill ya kupigana na pombe. Na hizi ni mehemehe, hizi ni muhahe, hizi ni porojo tu. Utastukia tu. Ni miradi mingapi imeanzishwa, lakini kusudi lake huwa ni kunyanyasa, kupora na kuibia watu. Hata hizi ambazo miradi zimeanza, kusudi lake utasikia mabilioni yameporwa, mamilioni yameporwa, in the kisingizio kwamba ati tunaokoa youth. Hakuna kuokoa youth. Pombe ni mradi ya kufanya wengine wawe mabilionea, wengine wamaskinike zaidi. Otherwise, mtoto ya maskini anaenda kufariki, mtoto wa maskini tunaenda kumzika asahaulike katika kaburi ama katika kaburi la sahau. Ndiyo maana hata wao wenyewe unasikia wakisema walevi hawapendi kusumbuliwa, wanapenda kuvunja mifupa, kwa sababu ukiwanyima kazi, usipowatengenezea nafasi nzuri za kazi, wewe mwanasiasa unakaa chini unamtengenezea kazi ingine, kazi ya kuingia club, kulewa. That is why tunafanya pombe hadi inapatikana ya 20 bob, na hivi karibuni vile tunaenda tutapata ya 10. No wonder kuna pombe inaitwa kumi kumi, kwa sababu hakuna goodwill. Na ninarudia tena, hakuna goodwill ya kupigana na pombe, na kama iko, wale ambao wanasaidiana, wanasaidiana kwa kusudi la kujitajirisha hao wenyewe, wapore mamilioni, wapore mabilioni, maskini abaki akikufa na shida zake huko. Solution ni badala ya kuwekelea hii house levy mwananchi, unafaa hiyo house levy iwekwe kwa pombe, koti zikuwe kama zote, kwa sababu pombe we can do without pombe, lakini hamwezi fanya hivyo. Mnajua mtakosa vitu za campaign 2027. Saa hii mnachukua vijana mnaingiza kwa ball, ati kwa ball clubs ama kwa clubs za ball. Tunawajua sana, ni mtego mmetuwekea ya kutushika, ndio 2027 tuseme mtu ni wewe, lakini hakuna vile ambavyo utakuwa umetusaidia. Utatusaidia sana iwapo utaban zile vitu ambazo huwa zinatengeneza pombe kuingia hapa nchini, na zile zinaingia zitozwe ushuru zaidi, ndio tujue mko na goodwill ya kupigana na pombe. Otherwise utaingia kwa mikutano ulie machozi ya mamba. Tunajua ni Rigathi unatengenezea foundation, si ati hatujui. Ni Rigathi ndio unatengenezea foundation, isemekane bibi yake alitengeneza hii na hii na hii na hii, alifanya hii na hii na hii. What about akiwa president? Hapa tusidanganyane. Hizi ni steps za mwanzo mwanzo za kuanza kujenga Rigathi Mlima Kenya, na haitawezekana. Haitawezekana. Kama unataka kupigana na pombe, mbona watu 23 walikufa? Mbona watu 23 walikufa? Swali lingine, kama mtangulizi wako alishindwa kupigana na pombe, wewe unafikiri ni wewe utawezana? Hauwezani ng'o. Na tumechoka sasa, wanahabari nanyi pia tafuteni kitu ingine. Si kushinda mkituambia ati watu fulani wamekufa na pombe. Hata kabla mtuambie, tunajua watu wameshakufa wengi na tunaridhika na hiyo. Wacheni kutumika kwa sababu mnasaidia pia nyinyi kupora. Mtu anakuja na kuhonga, unapeperusha kitu fulani ndio kuonekane kuna kitu inafanywa. That is not the way to go. If you want to build Kenya, tusimame na msimamo ulio bora. Msimamo wa kwamba hakuna pombe itauzwa ambayo ni mbaya.
Lakini itauzwa tu kwa sababu sisi wenyewe ni wafisadi. Tutapitisha na itauzwa tu. Kwa hivyo, nikisikia ati kuna goodwill ya kupigana na pombe, ni kama tu kupigia mbuzi gitaa. Mambo ni mengi, tutaongea hapa. Kwa sababu sijaridhika na vile nasikia ati watu fulani wamefanya hivi, pombe, mtu anaenda hadi kwa kanisa analia. Lakini unajua hii machozi ni machozi tu ya mamba ya kutengenezea mtu CV. Alipigana na pombe na haitawezekana, na nimesema hivyo. Hii pombe imewafanya watu wanafanya kazi wanakuwa mabilionea, na sana sana wanasiasa. Hakuna klabu inaanzishwa tu bila mwanasiasa kujua. Na wanafurahianga vilabu vikiwa vingi kwa sababu wanajua watu wakiwa mazuzu watakuja wanunuliwe pombe siku ya kura, wapige kura wakiwa walevi ndio waweze kurudi tena. Si hata nyinyi wanasiasa mnatumia pombe kushika youth. Tusidanganyane. Si mnaingia hapo kwa joint mnawaitishia, si ndio? Alafu watoto wetu wanaumia, pombe sijui nini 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 nini, mehe mehe mingi. Tuonaneni, lakini mjue hakuna goodwill ya kupigana na pombe.
Rafiki agiza kinywaji, unapewa kipi, wacha kuogopa bili, nitakulipia, lazima tuserereke, ni mwisho wa mwaka nayo jasho tulitokwa, si tuko raha. Walevi hatupendi kusumbuliwa, walevi